Uko sawa sawa?
Niko vizuri.
Kijana wako Peter huyu anatakiwa akutengenezee maiki yako vizuri ili hivyo hivyo ulivyokaa niwe nakusikia. Pozi zuri ile umekaa, umechagua pozi zuri.
Aha.
Hataki buguza
Taki bugdha bana. Vipi leo umeamka vizuri? Na mwili una energy
Mungu mkubwa anatupigania, mwili una energy.
au mwili umechacha.
au mwili umechacha?
Tunaendelea na mfungo.
Mapema saumu imekukamata mapema kabisa.
Ni hali ya kawaida, tuko na nguvu ya kufanya kazi kumtumikia Yesu Kristo wa Nazareth.
Kaduguda, ukiwatazama hawa Yanga na mwenendo wao kwenye michuano yoyote, tukianzia kwenye NBC Premier League na sasa CRDB Federation Cup, unauona moto wao ni kama wako spidi sana, yani kuna kitu wanakitaka, wana focus nacho. Umeona Coast jana amepoteana, ushindi ule wa Yanga unaiona Yanga ikichanja mbuga zaidi mbele, kwa sababu wamemduaza mabao 3-1 Coastal Union. Watu pengine wangeamini jana ngarambe ingekuwa ngumu, lakini mapema tu wakaanza kuduazwa Coastal Union.
Unajua, niliwahi kusema baadhi ya watu labda wakafikiri labda ninawapendelea Yanga.
Ndio. Ndio.
Hakuna timu ambayo iko organized sasa hivi kama Young Africa.
Ndio. Yaani hakuna timu ambayo iko organized sasa hivi kama Yanga, wamejipanga.
Young Africa, yani ukichukua kwa mfano kwa mchezaji mmoja mmoja, wana wachezaji wengi ambao wana ubora, wana uzoefu wa kucheza ligi na michuano ya kimataifa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Japo kwenye kimataifa wanakosea logistics za kucheza ile michezo, lakini Yanga wana timu bora kuliko timu nyingi zilizopo kwenye ligi ya Tanzania.
Ndio. Ndio. Kwa kauli yako
Timu yoyote, sio timu nyingi.
Kwa hiyo mimi natumia lugha ya kiungwana, kwa muungwana ananielewa.
sasa kwa nyinyi vijana ambao sio waungwana mnaweza msimuelewe Kaduguda.
Mnakuwa wagumu kuelewa.
Asizunguke, aseme hivi, Yanga wana timu bora kuliko timu yoyote ligi kuu Tanzania bara.
Kaduguda unamsikia kijana anakufundisha namna.
Ndio ilivyo.
Nimekwisha sema.
Ndio.
Okay.
Nimekwisha sema
Kwa hiyo Kaduguda, kwa kauli yako ni wazi wazi.
kwamba nilitaraji mtu aulize Coast watafungwa goli ngapi.
Ndio. Ndio. Wewe ulitaraji hilo.
Ukiangalia Coast ukauangalia na Yanga, unajua Coast atafungwa, ila hatujui ni mabao mangapi.
Ndio. Kwa sababu jana Peter alisema hapa, ukimuuliza hata Yanga mwenyewe leo mechi anaionaje, yani hiyo jana hana majibu, kwa sababu anaenda kukutana na mpinzani mgumu ambaye anashiriki naye ligi moja. Wewe sasa hivi hapa unasema ilikuwa ni swala la muda tu la kuuliza leo Coast anafungwa ngapi.
Yeah. Yaani yeye alichukulia ugumu wa Coast ukilinganisha na TMA, wanahitaji TMA, yeah.
TMA ndio.
Lakini sio wagumu kwa Yanga.
Kwa hiyo hata jana kabla ule mchezo ulitegemea kabisa Yanga anakwenda kumzibua Coastal Union kwa idadi ya mabao.
Yaani tatizo lilikuwa ni idadi ya magoli, ila kufungwa Coast ni kama vile kifo, lazima mtu ufe tu.
Ndio. Kwa hiyo hukushangaa kwamba ni maisha ya kawaida kwa Yanga haya.
Sikushangaa, sikushangaa.
Kwa hiyo kwa tafsiri yako ni kwamba hii Yanga pengine inaweza kutoa kikombe hiki cha CRDB Federation Cup. Maanake wako spidi.
Yaani vikombe vyote viwili hivi Yanga ni mshindani. Ligi ya bara kwa maana ya NBC na CRDB.
Ndio.
Uwezekano wa kuvichukua vyote viwili upo mkubwa kwa Yanga.
Maanake Yanga amepangiwa Songea United, timu ambayo inacheza ligi daraja la kwanza Championship,
Yeah. Yaani anakwenda kukamilisha ratiba.
na Simba amepangiwa Big Man.
Huyo big man anakamilisha ratiba kwa Simba.
Kwa hiyo wote hawana, ni swala la muda pia kama kifo.
Yes.
Ni kwamba lazima tutakufa swala la
Sasa huyo big man anamfungaje Simba? Au huyo Songea anamfungaje Yanga?
Big Man ni timu, Big Man ni timu ambayo inatoa challenge kweli kweli, kwa sababu amemtoa Tanzania Prisons.
Tanzania Prison ya hii ya sasa hivi.
Sasa Tanzania Prison hii iko unga hii.
Kwa hiyo imestahili kutolewa na Big Man ambaye hata yenyewe iko unga kule kwenye championship.
Kama Azam imetolewa na Mbeya City. Azam katolewa na Mbeya City. Azam hii ambayo iko nafasi ya 3 kwenye ligi imetolewa na Mbeya City.
Ndio.
Mbeya City iko nafasi ya ngapi kwenye championship?
Mbeya City takutazamia hapa, tutakuja. Au Teddy atatuambia hapa, ataangalia pale championship afu atatuambia iko na
Sasa Big Man akamtoe Simba kweli au kusongea?
akamtoa Yanga.
Yeah.
Songea inanolewa na hivyo Mapunda, unajua?
Lakini tusishangae wanaweza kuwa hii ni kama
Inanolewa na hivyo Mapunda ambaye anaijua Yanga.
Yaani kwa kikosi cha Yanga, si ndio?
Ndio.
Kila timu itapewa kipimo kwa kadri Ya ugonjwa wake.
Kwa hiyo Yanga ni kama dokta kwenye hii maabara ya soka.
Yes.
Kwa hiyo kila mgonjwa atapimwa na kupewa dozi kulingana na ugonjwa wake.
ugonjwa Na big man kwenye mechi ya Simba ataadhibiwa kwa sababu anajiita big man.
ndio
Yaani huo big man wake ndio utamponza.
ndio Kaduguda ukiweka
big man ndio mwadui, msisahau.
Kaduguda ukiweka kwenye mizania kwa level sasa hii, si ndio? Ukiweka kwenye mizania Simba na Yanga, nani wewe unampa dhamana kubwa ya kulitoa kombe hili la CRDB Federation Cup kati ya Yanga na Simba kwa mwenendo wao? Umemtazama Simba akicheza na juzi kakamilisha na TMA, umemtazama Yanga akicheza jana kakamilisha na Coastal Union. Unasemaje? Kwa sababu raundi inayofuata wote wanakutana na timu za madaraja ya Championships. Nani unamuona ana mbiu nyingi za kulitoa?
Kwa kifupi ninachokiona fainali wanacheza Simba na Yanga.
ndio Kaduguda,
Kwa mimi, kwa mtazamo wangu,
wewe kama Mwina Mohamed Seif Kaduguda, ndio
na jinsi ninavyofuatilia hii michuano, fainali ya CRDB wanacheza Simba na Yanga.
Federation Cup Hawatakimbiana tena, manake hao wakiona wanakutana mmoja pengine anajivunja.
Sasa sijui kama Yanga watavunja kanuni tena.
Wanaweza kajivunja tu, wakazi gani tukutane tena, bora nitoke.
Simba hawakukimbia, kanuni ilivunjwa.
Simba anaweza akawa mziki wa Yanga nimemkataa kule kwenye ligi, ngoja nijivunje. Yani anajivunja, anafungwa na
Ngoja kwanza tupaweke vizuri hapa. Simba hakumkimbia Yanga, ila Yanga alivunja kanuni. Na hatuwezi kuishi kwa kuvunja taratibu tulizojiwekea.
Sasa mtu kavunja kanuni
Kanuni Yanga alivunjaje?
Na kafika paka uwanjani, kapeleka timu, katangaza line up.
Kanuni Yanga alivunjaje kanuni?
Kwani kanuni inavunjwa ukiwa mbali? Kanuni inaweza kuvunjwa ukiwa humu humu hata ndani, tena timu zote zimeshaingia uwanjani, kanuni ikavunjwa.
Zinavunjwa. Kwa hiyo Simba akukimbia.
Kanuni ya Yanga alivunjaje?
Kuwazuia Simba kutokuingia kwenye
Kuwazuia kufanya mazoezi.
Yanga hajamzuia mtu.
Si wale makomando.
Makomando na kulala mle ndani uwanja wa serikali.
Wale Yanga wanawatambua
Kwani Yanga
Wewe unaenda kulala mle kufanya nini?
Wale makomando kwenye katiba ya Yanga wapo.
Kwani Yanga yeye alisema wapi kwamba anamiliki yule komando?
Sasa tuwaulize Yanga, makomando wanalala kule wako kwenye katiba? Ndio tuwaulize wao.
Nani aliowaona wamelala?
Tuliwaona wamelala.
Mwenyeji wa mchezo walikuwa ni nani?
Yanga.
Sasa Yanga ndo alikuwa na jukumu la kuhakikisha Simba wameingia uwanjani, wamefanya mazoezi na wametoka. Sio jukumu la Simba kuingia.
Sasa Simba wenyewe si ndo hawakupeleka taarifa?
Walikwenda kufanya mazoezi, wakazuiwa kuingia.
Wakazuiwa kuingia
Aliyowazuia ni nani?
Yanga.
Makomando.
Makomando wapi?
Ambao makomando
Aliyemzuia ni Yanga.
Yanga ulimuona wapi?
Na kwa nini watu walale uwanjani?
Alikuwepo.
Kwani ule uwanja ni wa timu?
Walilala mle wiki nzima.
Wiki nzima.
Bana Teddy, kesho tuna ibada. Hebu tupe ibada ya kesho.
Wiki wako mle.
Kesho Ijumaa hapa Ngome ya Yesu Kristo kwa kuwa na Mwalimu Musa Richard Mwacha, kuna ibada kubwa ya maji ya kikombe kipya, kuondoa roho zote za jangwani, lakini pia kuondoa roho ya ukame, umaskini pamoja na roho ya njaa katika maisha yako. Kama kuna maradhi yoyote yanayosumbua ukoo au familia yako, magonjwa yoyote yaliyo sugu, magonjwa ya kuumwa na kichwa, figo kufeli, magonjwa yasiyotibika ambayo unaona kabisa kwa madaktari wameshindwa, uje hapa Kimara Temboni, kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha atakupa maji maalum, maji ya kikombe kipya, na utakapoyatumia utapokea uponyaji. Kikombe utakipata hapa hapa madhabahuni, lakini pia maji utayapata hapa hapa. Mtu asipange kukosa kwenye ibada hiyo kubwa inayoanza saa 9 kamili za alasiri.
Na kuhani anawakaribisha watu wa dini yoyote, imani yoyote, dhehebu lolote lile kwenye ibada za kila Jumapili, Jumanne na Ijumaa. Sasa tunaanza na Ijumaa kesho.
Na usisahau makoa na kabila lolote.
Usikose wewe. Lolote, uwe Muha, uwe Manyema, Msukuma, Mbangubangu, kuna kabila
hakuna anayebaguliwa, Uwe Mvinza. Hao ni makabila ya kwetu hayo.
Mbangubangu ni nani?
Wapo kule kwetu.
Uwe Muiraki, kuna Wairaki,
Wambulu, yani kabila lolote wewe njoo.
Wamatema,
Uwe Mjita, Mnyakyusa, Mchaga,
Wewe njoo,
Wewe njoo unakaribishwa.
Wenye imani za shiriki ni wakina nani?
Na ukiwa na imani za shiriki Yesu atakugundua tu mapema asubuhi.
Kama walienda kulala uwanjani.
Bwana, mbona waliolala uwanjani wamekuuma sana? Ulikuwemo nini?
Walobeba mbuzi.
Bwana ulikuwemo. Wachezaji simngeleta ng'ombe.
Si wazee wa wazee wa supu.
Mimi nasema wangewaacha kwanza wale wametunyima
Mbuzi aenda kufanya nini uwanjani? Mbuzi.
history.
Mbuzi.
Wangewaacha wale mbuzi tukaona wanavyoweka mpira kwenye gamba, wanavyopiga mashuti, ndio ingekuwa story kamili.
Sasa, Sasa, Ndio. Sasa nyie sio watu wa supu, sio watu wa mifumo ya supu, ndio maana watu roho imewauma kuhusu mbuzi. Mambo ya mifugo, mbuzi na ng'ombe yapo jangwani, wale ndio wazee wa mifumo ya supu.
Kwanza mbuzi anapandaje basi?
Simba ndio wanaokwenda kufanya mazoezi.
Na
Yanga walipatikanaje pale na mazoezi ni ya Simba?
Sasa Yanga si ndio wanamiliki ule uwanja?
Unamilikiwa na serikali.
Kikanuni Yanga mwenye mechi, mwenye uwanja ule.
Kikanuni Yanga ndio mmiliki.
Sawa, kikanuni Yanga ndo mwenye uwanja wa siku hiyo, lakini sheria inasema kwamba Simba anapaswa kwenda kufanya mazoezi siku moja kabla ya mechi. Kwa nini mumzuie kuingia?
Kwa nini wabebe mbuzi?
Bwana.